Nimekuja nikwambie, mwezi wa 11 sisi kama wana neno la ushindi tunaenda kuonyesha tendo la upendo tulionao kama vile Mungu alivyofanya kwetu. Ngoja nikwambie mtoto wa Mungu, kwani Mungu angeacha kumtoa Yesu Kristo ili sisi tuokolewe, angekuwa na hasara gani? Hakuwa na hasara yote, lakini aligundua ya kwamba anatupenda, na kwa sababu anatupenda lazima aturejeshe kwake, akatoa. Sikiliza nikwambie, waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 4 mstari wa 20 utasoma mwenyewe. Maandiko yanasema, utasemaje unampenda Mungu usiyemuona wakati unamchukia ndugu yako umuonaye? Maandiko yanasema wewe ni muongo. Nisikilize nikwambie mtoto wa Mungu, ninaposema kuchukia sina maana ile kuonyesha hasira kwa mtu. Sikia nikwambie, lakini kama unacho kitu cha kutenda kwake na bado haujamtendea wakati ana uhitaji, wewe unamchukia. Upendo kwa asili haupendi kuona mtu mwingine akiwa anaumia. Sasa kama yuko ndugu yako, rafiki yako, mtu wa karibu na wewe, ana uhitaji wa jambo fulani, na hilo hitaji wewe una uwezo wa kulitatua na umekaa kimya, huwezi kulitatua, maana yake humpendi. Kwa sababu kama unaona anaumia na uwezo wa kumtoa kwenye yale maumivu unao na hautaki kumtoa, maana yake unamchukia.